Shalom, na kusalimu tena katika jina la Yesu. Nashukuru tena Mungu kwa kunipatia nafasi hii ya kuweza kuzungumza na wewe tena wakati huu. Lakini pia wacha nikushukuru wewe kwa kuchukua muda wako na kuangalia video hii. Najua pengine ungeweza kupita lakini umeamua kuangalia. Mungu akubariki sana. Wakati huu nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya mtazamo. Mtazamo ni nini? Mtazamo ni hali ya ndani ya kuona mambo, au unaweza kusema ni macho yako ya ndani ya kuona vitu. Huo ndio mtazamo. Lakini kwa namna nyingine, mtazamo ni namna unavyolielewa jambo na namna unavyolichukulia jambo. Hiyo pia ni mtazamo. Na ndio maana wakati mnaponitazama, mfano wakati huu nazungumza na wewe, yani wewe utakavyonielewa na kunichukulia ni tofauti na mwingine atakavyoangalia, atakavyoelewa na kunichukulia, kwa sababu mtazamo tunatofautiana. Anayezungumza na wewe ni Leah yule yule, amevaa nguo ile ile, lakini the way wewe utakavyonichukulia na kuelewa sivyo atakavyonichukulia mwingine na kuelewa. Hiyo ndio maana ya mtazamo. Sasa sikiliza nikwambie, tunaposema mtazamo ni kama vile ni kitu kidogo au ni kitu cha kawaida. Lakini nataka nikwambie mtazamo una mchango mkubwa sana kwenye maisha yako. Aidha kuyafanya yawe maisha yenye ushindi au kuyafanya yawe maisha yaliyoshindwa. Mtazamo pia una nguvu sana kukufanya ushinde vita iliyo mbele yako au ushindwe vibaya kwenye vita iliyo mbele yako. Utaniambia, Leah, unataka kuzungumza nini? Wakati huu nataka nikupe mfano au mifano miwili kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 13, utakuta pale Mungu anamwambia Musa awatume watu ama wapelelezi wakaipeleleze ile nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amezungumza na baba yao Ibrahimu au baba yetu Ibrahimu kwamba watoto wake wataimiliki au watairithi ile nchi. Mungu akamwambia tuma wapelelezi, na Musa akafanya hilo zoezi, akatuma wapelelezi. Kila kabila liliwakilishwa na mpelelezi mmoja. Lakini walipoenda kupeleleza ile nchi kwa muda wa siku 40, waliporudi mtazamo wao uliwafanya warudi wakiwa wamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza walirudi wakiwa wanasema hatuwezi kabisa, walikuwa wame give up, yani wamekata tamaa mpaka kiwango cha mwisho. Wanasema hatuwezi, yani hatuwezi. Na kilichowafanya waseme hatuwezi ni nini? Kumbuka nimekuambia mtazamo ni namna ya kuona mambo. Walipofika kule walikutana na wana wa Anaki au majitu. Yale majitu yalikuwa na sifa, ni marefu, ni majitu yamekwenda miraba hivi. Sasa walipowaona, mtazamo ndani ukawaambia hamuwezi kabisa kuja kushindana na hawa watu. Sio malaika aliwaambia, sio pepo mchafu aliwaambia, sio Mungu wala sio shetani. Kilichokuwa kinazungumza nao kwamba hamuwezi ni mtazamo wao mbovu au mtazamo hasi. Lakini kundi la pili tunamuona pale Joshua pamoja na Kalebu. Hawa wawili wanasema na tupande mara, yani hawana mashaka. Wanasema maana tunaweza. Haleluya. Huwa nikisoma hapo nasikia raha. Yani anasema na tupande mara, yani tusichelewe, maana twaweza kushinda bila shaka. Hawana mashaka. Lakini mimi sioni kama kuna malaika alishuka pale, malaika Gabriel akawaletea ujumbe kwamba jamani mnaweza tu. Sio malaika, mtazamo wao uliwaambia. Sijajua dakika hii ninapozungumza na wewe mtazamo wako unakwambia nini kuhusu vita iliyo mbele yako. Sijajua mtazamo wako unakwambia nini kuhusu mwaka wa 2020. Sijajua mtazamo wako unazungumza nini kwa habari ya biashara ulionayo. Lakini nataka nikwambie mtazamo wako ukiwa mbovu, hakikisha, yani uwe na uhakika kabisa kwamba utafeli wala huwezi kufika popote. Kwa taarifa yako, wale waliosema hatuwezi ni kweli hawakuweza kuingia kwenye ile nchi. Ndo uone namna ambavyo mtazamo mbovu una madhara na unaweza kukufanya ushindwe. Ni kweli Mungu alisema watakwenda. Kuna vitu inawezekana Mungu amekuahidi kabisa. Inawezekana watumishi wa Mungu walishakuwekea mikono, wengine walishatabiri juu yako, wakasema tunaona hiki na hiki maishani mwako. Lakini nataka nikwambie kama mtazamo wako una matatizo, huwezi kuvipata hivyo vitu japo Mungu amesema na wewe. Kumbuka Mungu alimwapia kabisa Ibrahimu akasema uzao wako utaingia, lakini hawa watu hawakuingia. Kwa nini? Mtazamo wao uliwafanya washindwe kupokea ahadi za Mungu. Ni kweli Biblia imejaa ahadi za Mungu, lakini kwa taarifa yako, watu wanaoweza kupokea ahadi za Mungu, wanaoweza kuziishi ahadi za Mungu ni watu wenye mtazamo chanya. Haleluya.
Haleluya. Ndio maana mhubiri anasema katika kitabu cha Mithali, aonavyo nafsini ndivyo alivyo. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya mtazamo. Yaani hivyo unavyoniona mimi ni matokeo ya nilivyo ndani. Na wewe uko hivyo ulivyo ni matokeo ya vile ulivyo ndani. Kwa mwaka huu wa 2020, kama kuna kitu cha kushughulika nacho kwanza ni mtazamo wako. Uhakikishe mtazamo wako umekuwa chanya. Uhakikishe kwenye mtazamo umepona. Maana ukishindwa kwenye mtazamo haisema umeshindwa maisha. Na ukifanikiwa kwenye mtazamo, hata kama leo hauna pesa, lakini nataka nikuhakikishie utapenya tu. Maana Mungu anafanya kazi na watu wenye mtazamo chanya. Haleluya. Haleluya. Tunapozungumza kwa habari ya mtazamo, haitegemei pesa. Unajua wakati mwingine unaweza kusema huyu hajui pesa, kwamba mimi sina pesa. Hiyo haitegemei pesa my dear, wala haitegemei elimu ulionayo. Nimeona Mungu akiinua watu hata hawajui kusoma. Nimeona Mungu akiinua watu wenye elimu ndogo kabisa. Wengine wanatoka kwenye familia duni kabisa ambazo huwezi kuzidhania. Lakini leo wamefanya mambo makubwa. Kwa nini? Maana yake waliona familia zao, lakini wakasema kwenye mitazamo yao kwamba sitaki maisha ambayo familia yangu inaishi. Mimi nitakuwa wa kwanza kufanya kitu cha tofauti. Maana yake kwenye mtazamo walikusudia kufanya vitu vya tofauti, kusudia kufanya mambo ya tofauti kwenye mtazamo wako. Mtazamo wako uanze kuona tofauti na ulivyokuwa unaona huko nyuma. Utaona Mungu akikusurprise. Haleluya. Nakupenda, Mungu akubariki sana.